Kutoka mwezi 6 akamuua.
Kwa huyu alikuwa amefungwa au alifanyaje? Maana nasikia kwamba alikuwa ni mfungwa.
Alikuwa ni mfungwa, lakini akatumikia kifungo chake akaja kutoka gereza.
Alikuwa na miaka mingapi amefungwa?
Alitumikia alikuwa na miezi 6.
Miezi 6. Alifanya tukio gani ambalo lilifanya mpaka akawa
Alishikwa na wananchi ambao walikuwa ni panga yake, alikuwa panga. Akawa ameacha
Kwa hiyo
Kwa hiyo akawa ameenda huko hivyo wapanga wamemuua. Mpaka akawa amepiga na simu, akapiga simu
ile tukio la kuuliwa hili lilikuwaje?
Ile saliti ni maana alikuwa kuuawa kwa kuonyesha hiyo. Nasikia kuna tatizo kubwa na watu
Junga ile kule anaondoka.
na ndio maana wananchi wamekubaliana na wakasema ngoja kapiga mpaka maskari katokea pale, wanasema kapiga, lakini kapiga sasa.
Amefariki.
Inasemekana amefariki, lakini hatuna uhakika.
Na hapa mochari ameleta saa ngapi au
Hapa moto ulifika kuanzia saa 6.
6 ya mchana? Sasa watu nyinyi mmekuja kwa kudai haki au
Tumekuja tuoneshe tu maiti yake tumuone.
mkishamuona mnafanyaje?
Tumeridhika kwa sababu vitu alivyotufanyia. Tulikuwa tunaogopa hata kutembea saa 4, saa 2 mtu unaogopa kutembea.
Kwa hiyo tumisi kwamba mlikuwa mnataka muhakikishe kwamba yeye ni yeye kweli ili mlizike.
Ni yeye. Ili turidhike.
Sasa mnawaambiaje watu ambao walikuwa wanazuia ili muweze kunani
Tulikuwa tunaomba tu tuoneshe sisi kama ni yeye, turidhike tu, tumuone tu tuondoke, turidhike.
Oya. Kwa mshamuona bado?
Bado hatujamuona na tunataka tumuone. Sasa ndio hatujajua, ndio maana tuna wasiwasi kwa sababu kuna chali mwingine alikuwa huko kamgonga, inasemekana ni Dangote, lakini Dangote tusije kaja kushikana sasa hivi. Ndio maana tunataka tuhakikishe tujue ni yeye, kwa sababu watu waliowafanyia vitu ni wengi.
Na wameua kama watu wangapi ambao kutoka ametoka?
Kwanza ametoka mpaka sasa hivi ni karibia watu 16.
16.
Ambaye majeruhi hapo na watu wanne.
Okay. Ametoka mwezi gani umesema?
Alitoka kwanza mwezi wa pili.
Mwezi wa pili mpaka leo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mtaani yaani mnachukuliaje yani mpaka sasa hivi mtaani mnachuoni mnafanyaje mpaka uongozi wa juu mshapeleka hilo tatizo?
Tulishapeleka na maana tunaomba vijana wengine kama hapo.